No reform. No reform.
Je, unajua kuwa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa sio kesi ya kwanza ya uhaini katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa mujibu wa takwimu za kesi za uhaini katika nchi ya Tanzania, sasa zimefika tatu tangu kupata uhuru mwaka 1961 na Muungano wa Tanganyika na Zanzibar 1964. Kesi ya kwanza ya uhaini ilitokea mwaka 1970 baada ya Jamhuri kumshtaki Drey Lukungu Matata na wenzake saba akiwemo Bititi Mohamed na Michael Kamaliza. Katika kesi hii raia walikuwa wawili na wengine walikuwa ni askari wanajeshi, na ushahidi ulitolewa kuwa wamepanga kumuua rais na kuiondoa serikali iliyokuwa madarakani ambayo ilikuwa ikiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa njia ya mapigano ya bunduki. Kesi ya pili ya uhaini ilitokea mwaka 1983 na waliokuwa wakishtakiwa katika kesi hii ni Hatibu Gandye. Kwenye kesi hii raia alikuwa mmoja ambaye ni Hatibu Gandye na wenzake wote walikuwa ni askari jeshi. Hawa pia walishtakiwa kwa kosa la kutaka kumuua rais na kuiondoa serikali iliyokuwa madarakani kwa njia ya vita. Kesi ya tatu ya uhaini ni ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Tundu Lissu yeye anatuhumiwa kwa kesi ya uchochezi wa uvunjifu wa amani na utulivu katika nchi ya Tanzania ambao unahesabika kama uhaini kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kauli alizozitoa Lissu alizitoa katika mkutano wa hadhara wakati akiongea na wananchi. Kesi ya Lissu bado inaendelea huku mataifa mbalimbali pamoja na mashirika ya kimataifa wamekuwa wakifuatilia kesi hii ya Lissu kwa ukaribu zaidi, na baadhi ya wanaharakati wa kisiasa wakidai kuwa Lissu aachiliwe huru. Utofauti wa kesi za Lissu na kesi zingine za uhaini katika nchi ya Tanzania ni kwamba Tundu Lissu yeye alikuwa akiweka wazi nia yake na makusudio yake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nchini Tanzania, wakati wengine wote waliowahi kushtakiwa kwa kosa la uhaini wenyewe walikuwa wakipanga mikakati yao kwa siri ya kuipindua serikali iliyokuwa madarakani.